Kwenye unaeka kazi yako, hao watu customer wako una target ni akina nani. Apart from hivo, huwezi enda kupeleka, for example, miniskirt. Miniskirt huwezi enda kuuza huko in the villages. So kitu ya pili ya kujua, jua ile nguo una invest on, customer wataitaka, utapata customer, client utapata wa kununua hiyo nguo. Kitu ya kwanza, tuseme kama Gikomba kuna nguo inaitangwa polysilk dress. Polysilk dress iko na dress zile kubwa kabisa na dress smart zinaweza fit anybody. Lakini kuna dress ingine inaitangwa winter dress. Winter dress ni 8500. Unaenda juu uko na 8500 useme juu niko na 8500 na nataka dress, uinvest, useme acha ni invest kwa hiyo dress. Hiyo dress inatoanga dress za wasichana. Na so ukienda kuinvest huko in the village hawatanunua. So the best thing naweza kuadvise, stick, tafuta kitu yenye customers hawatakuwa na shida na kununua. Hakuna haja customer akiguza nguo zako anasema hauna zile kubwa, yaani unajua tu customers, hauna zile size kubwa. So ile the best thing naweza kuadvise, invest wisely. Usiende kuinvest tu na juu ati tuseme juu uko na 8500 uende hiyo dress, whereas kuna hii dress ya poa ungenunua, hata kuna dress ya 12,000 na hiyo iko better, iko na dress kubwa inaitwa ladies long dress. Hiyo kuwa cotton dress. Sasa hiyo kitu ya tatu nayo nataka kuexplain ni mambo na grade za nguo. Gikomba kuna kuwa na grade mingi za nguo. Kuna grade 1, grade 2, hata grade 3 iko. Kumaanisha grade 1 inatoanga ni expensive na inatoa the best quality. Grade 2 inatoa vitu second, not used sana. Nayo grade 3 inaweza toa nguo any, inachanganyika 1 na 2 zikiwa pamoja zote. So the best thing ni hata kama huna pesa, ambia mwenye anakuuzia. Mimi kama Job wa Mitumba, mimi naweza kusaidia nikwambie nunua hii kama unapeleka mahali fulani. Nunua hii, si eti kumaanisha ati juu ni grade 3 haitakupatia pesa. At the end of the day itakupatia pesa. But lakini ile kitu ya maana, uliza huyo mwenye anakuuzia the best thing kuinvest ni gani.